Kufuatia uteuzi na mabadiliko yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli asubuhi ya Julai 21, 2019, Mbunge Joseph Kushekwa almaarufu kama Msukuma ametoa maoni yake kwa njia ya simu baada ya kupokea taarifa hiyo inayomhusisha aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Januari Makamba.
Kwanza nakushukuru, lakini mimi kama mbunge na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi nimepokea kwa furaha kubwa sana uteuzi mpya, na nimepokea kwa furaha pia kutenguliwa uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mazingira kutokana na kauli ambazo zimekuwa zikisikika kwenye mikakati ya kuweza kukizorotesha na kukiingilia na kukiuka maadili ya Chama cha Mapinduzi.
Okay. Okay.
Na Watanzania wengi wanafurahia kwa kweli, lakini tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, adhabu hiyo ni adhabu ya kwanza kwa upande wa serikali, lakini ingempendeza, kwa sababu na mimi ni mwana CCM na katiba ninaisoma, adhabu ya makosa yanayoendelea kuzunguka mitandaoni, adhabu yake ni kufukuzwa wanachama. Na ni vizuri tu Mheshimiwa mwenyekiti akatambua ni bora kuwa na adui unayemfahamu yuko nje kuliko kuwa na adui ndani, huwezi kujua atajipanga kwa staili gani.
Okay.
Kwa hiyo ukiukwaji wa maadili, ukiukwaji wa utaratibu, usaliti wa chama, adhabu yake ni kufutiwa wanachama.
Okay.
Kwa tunamuomba tu mwenyekiti aweze kutekeleza hayo ili akonge nyoyo za wana CCM, ili kukomesha nidhamu na tabia mbovu kama kuna wana CCM wengine walifikiria kufanya kama wao.
Na
Sisi wote bungeni, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wote ni mawaziri watarajiwa, kwa sababu ukishakuwa mbunge ndio tiketi ya kuwa waziri bora zaidi ya mwingine, kwa sababu kinachoenda kufanyika kimeongozwa na utaratibu wa wizara.
Mm.
Na mtazamaji wa Global TV, hiyo ni sauti ya Mheshimiwa Msukuma ambaye ni mbunge wa Geita kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Amefunguka kama ulivyomsikia. Kwa updates zaidi endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Catherine Kahabi wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.